Jambo dada.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita
Bananiita Nicole.
Da Nicole, tunafurahi kutupokea hapa ku kazi yako. Leo tuko naongelea kuhusu jeunesse, tuko naongelea ba jeune benzetu benye abapendi tumika, banapenda vie ya fasi moya ya facilité, na kesho kutana badada bana uzisha mwili, bagra banakuwa ba maître, babanzi banaanza kulana mabor. Alors natufanya shie bien City Cobra TV kukuona we dada jeune sa vile shie uko natumika, na tunaweza penda utuconseiller na tuambie gisi ulifanya we juu ya kutoka mwa ile hali ya bale wengine bote na kukuwa najitegemea wewe peke, na leo tunakuona kwa machine. Karibu sana.
Mie kufatana na gisi nilianza hii kazi, ilikuwa kwanza ni kitu yenye nilikuwaka natamani nijue. Nilikuwaka niko naona saa yenye ninaenda shonesha manguo napana pesa mingi.
Trop.
Kisha na mimi naangalia zile pesa kwenye zinaenda tanto batanifanyia gisi sitaki, bananifanyia vya mzuri, mwingine anafanya vya mbaya. Nikaona na mimi jua nini nisijifunze. Na nikajikuta mimi naweza. Na mimi nikapima, nikajifunza, nikakia ngoa najua, na njo nikaanza faa kazi yangu mie peke.
Yeah. Sasa mimi naweza penda na mimi uconseiller bale badada yetu benye bapende tumika, banaona makeup ama makucha ya mrefu njo maisha na makiaje kutana ke banakuwa nauzisha mwili juu bapate.
Kuvenye banafaka vile, mimi ndeza bambia tu kama mwisho ya kupata ile yenye mtu alijifanyia peke na balimpa bikwake sawa.
Ndio.
Juu kuko sigisi ule mwenye anakufanyiaka ile anaweza choka. Anaweza choka atapata tena kukupatia, me kama ulikuwa unayua yako we peke ndo utajisaidia. Juu maisha muko vitu vya mingi, mwenye anaweza kuwa sasa sponsor wako anaweza kufa, anaweza gonjwa, anaweza pungukiwa, anaweza ibiwa, vyote vinafikiaka. Lakini kama ulikuwa unajua kitu hautakufa maskini.
Ndio.
Ile kitu ulikuwa unajua itakusaidia. Nyuma ningependa niambie wenye abafanyake kazi, bajikaze tu bajifunze kazi. Kazi inasaidia sana maisha. Ukikuwa unajua hata kitu, hata utakuwa naifanya kwanza, meko kwanza unajua kitu. Juu na itakupatia tena heshima kwa njia zingine. Ndio ndeza bambie.
Yeah.
Mimi nabasalimia wote biko nanifata, mimi nawapenda sana. Na mimi natakia kila mtu atataka kazi ajifunze tu na Mungu amsaidie.
Yeah. Nous voulons que les jeunes bakuwe ba autonome, mais hapana kukuwa autonome mabitu benye abita kuhonorer. Sa vile ba jeune garçon biko nakuwa naiba, ba jeune fille banaona ke moyen facile ni kuvendre corps yabo. Or tuko naona badada yetu nabo biko na travailler, biko na apprendre métier na banakuwa autonome ma façon zenye ziko un peu respectable. Alors na ndio maana tutapatia dada yetu micro naye atoshe un mot pour que na wewe mwenye uko natufata sai ikujenge na wewe kupatie courage dans la vie. Vie yako tu kutia makeup, vie yako tu kukua slay queen ongwe ukwe parasite bakufanyia kila kitu. So nisitaongea trop, acha tusikie dada yetu. Jambo dada.
Jambo,
Kwa majina wanakuita?
jina langu ni Aimable Buyana.
Ya, dada Buyana, vraiment jina yako inakufanana. Merci tena na merci kwa Mungu alikuumba selon jina yako. Leo tuko naongelea topic ya kwenye ushasikia, tuko naongelea ba jeune benye abapendi tumika, banapenda via facilité kwa. Banapenda kila kitu bakutane pale na unajikutana saa bipatikane banakuwa mu obligé bajilancer mabitu mwa benye haiko ya maana, ba fille banajiprostituer, banaanza kuwa naongea bongo kushinda hata shetani, ba garçon banakuwa banaiba, ba garçon banakuwa nafaa bitu mwa benye habina maana. Alors sasa mimi nakuona wewe uko nekala hapa kwa machine, vraiment mie dad Buyana inanijenga sana. Alors na mimi naweza penda tu na wewe ushauri yako utoe tu gisi ulifanyaka na ushauri wenzako juu na wewe leo ujikutane kwa hii meza na leo tunashitu tukutembelee juu upatie wenzako nabo conseil.
Bo mie kitu mwa yenye minapasha shauria bafie benzangu basa vile bagarso benzangu. So ya maana kwanza yenye mie nilifaaka juu nikuwe gisi niko hapa, nilipenda kwanza nijue, sikupenda kuzarau. Unakutana wengine sana sana banazarau kazi na njo yenye natuma ti mpaka wanafikia kwa hatua ya kuanza fanya venye havieleweki juu ya kuzarau. Me mtu azarauake kazi, unaonaka kwanza hii unapima, unaona hii inaweza kanisaidia ama haiwezi nisaidia. So mie nilianza kwanza kupenda kwanza, nikasema acha nifanye kwanza hii nione somewhere inaweza nisaidia pale mbele. Si mpaka gisi minafikia kwa hii hatua, nilianza kwanza vipenda, mimi najisikia kwanza viko mumie kwanza sana sana. So na mimi nilikuwa naionaka, mimi naona sasa vile haiwezi nisaidia na haiwezi nifalia kitu. Me Kitu mwa kwanza yenye mnapashwa bashauria ni kujitoa we peke. Unaona kwanza, usiseme "Aa, sitaweza." Hapana, juu ile sitaweza inaweza tuma unapima leo, kesho unashindwa, inafikia kwa hatua yenye unaishi gisi tuko tunasema hapa, kama unakosa hata na vya kufanya, unaanza ingilia bwizi, unaanza ingilia kupenda vyenye hauna nabyo, vyenye hautapata. Me ile kwanza kupenda kazi na kusema ke kujitoa, ile kwanza yo peke inaweza ikasaidia pale mbele, njo ile.
Ya, dada nasema ifo kupenda kazi na kujitoa paske hawezi fanya kitu na kenya upenzi. Alors dada yangu, nataka kuuliza tu question ya mwisho. Sasa kwa wale bafie benye aba bapendeke tumika, unaweza bashauri nini bo? Kwa ule mwingine ndio iko na ile moyo ya kujitoa. Sasa kwa ule mwingine yeye mwenye apendi, usitaki hata mwambie, yeye ni sayo tu makucha, na tunajua ke makucha sama ikiwa ya mrefu nao weza hata fula bya vile. Conseil gani azifie?
Mie minaweza mwambia juu mie nina kwanza nilipenda kushona, so mie minapashwa mwambia hakuna kenye mtu mara mingi bengine wanasemaka ke mtu anasemaka sitaweza, hakuna kenye minaweza weza. Hapana, ukiona unashindwa hapa, so unapima ngambo ingine na utaweza, juu yenye bafie mingi wanazoea tumikisha ni kusema kama hawataweza, wanajiona kama abo njo abo, me ile haiko mzuri. Unapashwa ona kwanza gisi niko na gisi kwenye niko naendea, uanze kwanza hesabia ile yote, juu unaweza leo samwa kesho takosa. So ya maana tu kwanza pale unaangalia vingine vya kufanya, haiko tu kazi moja njo iliumbiwaka mwa hii dunia, njo hiyo.
Ya. Dada nakwambia ukuwe na habitude ya kupima na usibakie tu mu life ya kupenda utengeneze makucha na ujue kama ile makucha, pesa ya makucha inatokeaka wapi. Alors ça vile ye vraiment mimi naweza ona ni facile kuye abifanye parce que iko vraiment na kwenye nangiaka. Hapa mchaka surtout ba mingi biko nakuwa na habitude ya kukuwa na masortie, hakuna ma entrée. Na bale ndio biko na tuma chaka yetu leo inakuwa critiquer mafaso ya mobile. Alors dada, merci kwa wakati unatupatia. Sijui kama unaweza kuwa na bandugu, barafiki benye biko nje ndani ya Uganda benye unaweza penda usalimie.
Bo minasalimia wote wenye minajua, wote wenye sijui kumajina, so bote tu minabasalimia.
Bajene ba trop hapa chaka bapendi travailler, bajene ba trop nyi peke mshasikia topic sitaongea trop. Alors niko na gra hapa, yeye anafanyaka kazi yake ya muziki, iko na edition hapa na kwenye tuko, na mimi naweza penda naye azungumzie kidogo na ashaurie bajene bale benye apendake tumika na bapatie moyo kuona kisu ya kuweza kujitegemea bo wenyewe. Jambo tena ndugu yangu.
Jambo bosi, ni sawa.
Si sawa kabisa. Haiko ya mara kwanza tunakutembelea hapa, lakini leo tunakutembelea mkadri ya shauri juu tunajua kuko ndugu yetu uko jeune sashie na unajitegemea mwenyewe, unafanya kazi. Sasa ningependa na wewe ushaurie wenzetu ba jeune na ubatie moyo kwa juu ya kuweza kutafuta kazi na kujisaidia mu maisha.
En fait, maisha itakuwa polepole sana. Naomba kutafuta kila kitu, kila jeune kukala bure ni mbaya sana. Kazi ni za mingi sana hapa mchaka. Ni za mingi sana. Hata kupota ni kazi. Ni kufakia barabara ni kazi. Mais ukala bure haiko mzuri. Kila jeune ya Chaka ifo kutafuta kazi, mupiganishe kazi, mtafute kazi mu anje kazi. Ukala bure haiko mzuri.
Ndio.
Yeah.
Sasa kubale wengine wenye wewe unakubale wenzio wanaweza tafuta kazi. Sasa kubale wengine wenye balisaka soma, balisaka fanya kila kitu, wanafanya na maformation ya bapate kazi, banaweza fanya nini?
Bo, kazi ekute mtu fasi mwana nakala. Namba kuitafuta. Akitafuta, anaona hapo cheki inashindikana, nafasi na mingi. Aingia Kampala, kote yote tu.
Ndio.
Bo utakuta ke bo wa mingi wasoma Kongo. Bo kuna Kongo wasoma français, wasoma anglais. Ni différence za mingi sana pale. Yeah, asoma ke anafika hapo ke masomo yake na kazi hapa mkapa huko Kampala hakuna kazi kwa ni français. Mwomba ati kazi apiganishe tu kazi yoyote, yako sema kazi anapenda ndio atafaa. Afe kazi yoyote inaletana nafai tu.
Ndio. Anasema bien kushe bote betuko na problème ya français hapa tuko mpenye kwa anglophone, tujikaze vraiment tufanye maformation za maanglais ama kufanya kazi utajikutana nao pale anatanda na uko natafuta gisu ya kujipanga ufanye kazi yenye unapendaka. Tunashukuru tena sana ndugu yetu Jojo. Alors tunaweza penda tena utoe salamu gisu tunakwaka desturi yetu kwa watu wenye wanatufuata.
Okay, mimi nasalimia kila mtu yote mata nifuata, bandugu wa Kongo, wa Bulaya, hapa Chaka, Kampala, fasi zote napatia salamu, nawasalimia sana.
Ya, salamu ziwafikie watoto ya mama nyie mko natufuata. Ilikuwa City Cobra TV na leo tulikuwa mu edition ya Jojo. Sijui kama edition yako tena unaweza kumbusha watu.
Ya, edition yangu hii mezo yangu no kila kitu ndani na Tuuze ma glance, ma chargeur, ma sacoche, ma filme yote aina yote ya lugha yoyote, yote huko ndani, ukipenda mnaipata.
Ya jina ya maison.
Bon, maison wa ngalika mupya, mais panga jina kwanja, mais pole pole nitapanga jina.
Watoto ya mama nye peke mko na jionea. Na ndio maana tuko na gusia ku ba jeune na peke mko naona activité ba jeune biko nafanya. Donc cela veut dire que les jeunes qui se plaignent que mchaka hamuna kazi, donc tunabo ni bafenea. Ni preuve à l'appui, nye peke mko na jionea. Na sasa tuko tena na mwingine jeune. Kwanza Samu atana ni jeune le plus petit. Mu ba jeune ba mingi biko mchaka be banapendaka vale bien na jouer tumika, anapendaka achili na jouer kwa ilare ya chilling inatokaka. Alors tuko na ndugu yetu hapa, bien que iko na âge un peu bas, mais iko quand même na connaissance ya vie. Jambo grand.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita
Mwindo Patrick.
Grand Muhindo Patrick. Mimi naona unatembeza maboro hapa. Hii maboro mimi naipendaka danger, wanazita maboro gani?
Matoska.
Grand, hii tusko ulianza zipiga siku, ulianza ulijua piga hizi tuska wakati gani? Na unafanya miezi ngapi ama miaka ngapi mwa hii business yako ya matuska?
Nafanya mwezi moya.
Unaanza njoo. Maana sasa hii boro ni yako ama unatumikia mtu?
Ni natumikia moto.
Nini ndio likutuma uanze tumika hii kazi?
Kajua maisha hii.
Maisha. Maisha ilifanya nini?
Maisha ilitupiga sana.
Ilipiga. Ndio ukaona na wewe ujitume tu kazi.
Na mimi nitume kazi.
Sasa jua ni wao kupenda uanze hii basa wengine.
Ile ni kazi ya mbaya sana. Ni ya mbaya.
Jua nini yako mbaya?
Ni kuwa mtu wanaenda kukuchomea vitu vyenye hujui.
Sa wewe hauna mtu mwingine wa Bulaya muoneza kwa naona lomba pesa. Jua mingi tunajua kama batumikake jua anajua biko na ndugu yao Bulaya analombaka pesa. Wao na yeye muoneza lomba pesa uache hivi.
Sina hiyo.
Uko na miaka ngapi kwanza?
16.
Miaka 16. Hii kazi unaitumika kwa kupenda ama unaitumika tu juu tu maisha ndio inapenda uitumike?
Tu ni maisha njo tu nipate tu cha kuvala.
Upate cha kuvala na cha kukula. Sasa unaambia nini bagra yako ama bandugu yako bajene benye abapendake tumika, banapenda waanze piga tu madedwa ama baanze itaka tu kuma telefone, anza waona bute kuma wifi. Na ukisikia bibi kwa naongelea ni grangu nitumie, grangu nitumie. Wewe unaba conseil nini bale bagra yako ama bale bandugu yako?
Nao banje kwa natumika batoke mkazi ya bwizi. Kazi ya bwizi ni ya mbaya sana.
Watu kazi ya wizi nyamba bongo ndugu yangu. Omoshi tembezee matuska yako
Na mimi najua napatia pale.
napatia pale. Lakini kazi nakulipa bien. Ndio, par jour unaweza kuwa unaingiza umwe ngapi?
Par jour. Niko mitwaro 5 pale.
Si magrand lare zile mama, il faut patana mimi mwenyewe kupatia hii micro sizingize par jour. Mais courage. Wanasema courage njoo bugali Mswahili ya kwetu. Courage njoo bugali. Haiko vile ndugu yangu. Mimi nashukuru sana na sisi penda nikupoteze wakati juu uko mkazi.
Ni vile.
Mimi naweza penda unaeleshe kazi uzishe ile mamitwara yako tano zingie. Lakini ningelipenda tu usalimie watu bebe kwa tufuata sai, kama unaweza kuwa na marafiki yako Kongo, Rwanda, Bulaya, bon, haikataziwe ubasalimie tu.
Mimi nabasalimia mimi sina ndugu wangu hapa.
Hauna ndugu hapa? Uko wewe peke?
Tu niko tuna mamangu basi.
Uko tuwe na mama, lakini courage ndugu yangu. Anabasalimia nyie wote. Lakini tunashukuru na tunakutakia tena leo usiuzishe 50 mille mitwaro tano, leo utauzisha mitwaro 7. Sema amen.
Amen.
Merci. Alors jambo ndugu yangu.
Jambo sana baba.
Kwa majina wanakuita
Kwa majina naitwa Rifise, ndio jina yangu.
Grangu, tuko na problème moja hapa mchaka, bajene bapendi tumika, bajene banapenda via dépendance, anapenda tu akwe connecté ku wifi juu akwe napiga kama marteau, na kama marteau aitike boro yenye nazubala anaikokola. Donc alors selon weye conseil gani unaweza patia bajene juu mimi nakutana vraiment uko kwa atelier uko unafanya kazi, wewe ulifanya nini juu ukwe na natumika saa wewe?
Ewana. Conseil yenye iko tu mimi naweza patia wajene ni kutafuta tu makazi tu na kucréer kazi. Mimi najua hapa kwenye tuko hapa Chaka ndio hatuna makazi, kazi haziko hapa hivi, lakini kucréer tu makazi wa kupatikana na ni poa kujifunza makazi ya mikono nao ni bien. Sasa ule mimi hapa hivi ni kwangu tayari najifunzia yangu mavitu yangu ma design hapa hivi, ndio vile ndio hivi naniweka hapa hivi mwe mwingine achaka.
Wewe. Mimi nachaka. Alors kubale bengine bote benye wanasemaka ke habezi fanya formation, hawezi fanya kazi za mikono au wanategemeaka watu ba Bulaya, selon wewe unaona ile akili yao iko aina, unaweza wa changer mentalité mu sens gani?
Ah, bwana, mimi naona ile akili kwanza ile iko hata akili ya poa. Juu kabisa di chiffre kwanza ile malaria ya bula kwanza ifeki tu. Ni laria uzipanga mo projet.
Ndio.
Ni pesa zinaweza fika. Suna pesa yenye kutumikia, hauwezi kuwa na souci nazo.
Autumikie.
Ni tuseme tu ni pesa ya chilingi nini. Eh bwana, faut ujitumikie yako ya mikono ya jasho yako.
Ndio.
Juu ishi.
Alors ndugu yangu, nisikupondee wakati, mimi naweza penda tu usalimie kama una barafiki Kongo, Bulaya, fasi yote basalimie tu.
Wapi mimi marafiki njo sina hata kabisa sio.
Yeah. Mesalimia tu watu wa dunia basi.
Nitasikilia pale dunia.
Ya, merci, ilikuwa ni gra yetu. Ye iko toujours anakuwa njo timide kuongea, mais anakuwa makali sana mukazi, na ukiona ma œuvre yake Tony le Pro, mimi naweza penda kwa uoneshe tu ma œuvre. Mimi naweza penda uoneshe ma œuvre zenye ndugu anafaka. Banasemaka la masse ne fait pas l'homme. Unaweza muonea vile, umeona ma œuvre iko nafanya, iko natumika na bazee, iko natumika na bapapa, biko na muorienter. Jua nini na wewe ndugu yangu kijana usifanye kazi.
Cinemini on the beat.
Alors nashukuru mtazamaji mpenzi mlikuwa unanifuata depuis mwanzo mpaka sai. Mungu tena zidi kukubless, Mungu tena zidi kukuongezea mamega, ma connexion na bia bien bia bien bine binatuma na shetu tukue pale juu ya kubaservir nie. Vraiment salutation zangu zifikie bandugu yangu bote bananifataka. Salutation yangu ifikie particulièrement KBDC, salutation zangu zifikie Immortals, salutation yangu ifikie Trey Mabina, salutation zangu na respect zangu zifikie Sharifu kwenye huko, zifikie we DJ Wax, zikufikie Jabless Strong le patron, ikufikie we Tony le Pro nakwaka na mie toujours ku terrain, na salutation zangu zinirudilie tena na mie peke mimi nakwaka pale ku émission. Niko tu nakukumbusha mtoto ya mama, desturi tu yetu ni moya, kushare, kulike, kucomment na kusubscribe juu tuendelee na shie kukupatia vitu vya bien. City Cobra TV tunasema tuonane tena kwa kesho. Bye.